Baada ya dakika 90 kutamatika, mnyama Simba anatakata katika mchezo wake wa ugenini dhidi ya KMC 2-1, si haba kwa mnyama, anajikusanyia alama tatu muhimu. Mbele yangu hapa nipo na Zee la Kodi, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Mzee wa Kodi, habari yako?
Safi dada, niambie.
Poa, mzima wewe?
Kama kawaida.
Umeona mtanange naye dakika 90?
Nimeona mwanzo mwisho full time.
Ndio. Umeuonaje mchezo? Kipolo hakijachacha, mnyama anaondoka na alama tatu muhimu.
Kipolo hakijachacha, sio tu cha leo, vyote vina vijachacha. Tulitegemea kwamba kuna kipolo kitachacha ili tuweze kuleta timu uwanjani. Lakini kwa namna ambavyo Simba amecheza na mwendelezo wao, kuna dalili za kutoleta timu uwanjani kiukweli ukweli. Maana mwanzo tulikuwa tunatishia kwamba hatuleti huko tukivizia kwamba kuna mechi moja hao jamaa wataharibu tupeleke timu uwanjani. Lakini kwa namna ambavyo nimeona, sidhani kama tutapeleka timu uwanjani.
Unafikiri Young Africans inaiogopa Simba kwa sasa?
Kwa matokeo haya uwanjani, namna ambavyo Simba anashinda hii back to back, napata wasiwasi kwamba sisi Yanga tunawaogopa Simba.
Mzee la Kodi.
Of course, kwa sababu unakuta timu inashinda match after match, ina perform vizuri, position na kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Simba anashinda, anavyocheza, ukiangalia wachezaji wake akina Budo, Budo kazaliwa upya kabisa yani. Yaani Budo ni Miquissone mtupu yani. Yule Miquissone wa kwanza wakati anakuja Simba akauzwa kwenda National Rally, ndio Miquissone, ndio Budo huyu yani. Kwa hiyo kitu tukiangalia performance ya wachezaji wa Simba inatutia wasiwasi kidogo na Yanga.
Steven Desse Mukwala kwa siku hii ya leo anashinda magoli mawili. Kwa jicho lako umemwonaje?
Desse Mukwala ni mchezaji mzuri sana sana sana. Yaani alomleta Desse Simba wala hakukosea, alipatia pakubwa sana. Desse Mukwala akianza ni moto, akianza yule nani mwingine Ateba naye ni moto. Kwa hiyo hawa wote ni wazuri sana. Of course. Tunacheza. Tunacheza.
Unawasikia mashabiki wa Simba
Nawasikia vizuri na ya Simba.
wanakwambia mnacheza mchezo.
Kwa namna ambavyo mna perform vizuri, naona kabisa tunaweza tukacheza. Yaani kwa namna ambavyo Simba anacheza vizuri na mwendelezo huu, na wasiwasi Messi tuwepo kweli kweli.
Namna ambavyo wanavyofanya wazee wa Yanga kila siku wanatoa msimamo wao ule ule. Kwako wewe kama shabiki wa Yanga hii unaichukuliaje ama imekaa vipi? Maanake kila siku nyinyi hamchezi hamchezi. Kama shabiki wa Yanga unaipokeaje?
Wa Simba wanatuchanganya. Simba kwamba walisema wanatengeneza timu. Walisema wanatengeneza timu, kwa watu tulijua kabisa kwenye matengenezo hawawezi kumaliza mwaka huu. Tulijua wanajenga kidogo kidogo. Lakini kwa mwendelezo huu wanajengaje timu kwa namna hii? Yaani unajenga timu tayari umepeleka finali. Unajenga timu umefikisha nafasi ya 4. Unajenga timu uko nusu finali CRDB. Unajenga timu umefika finali ya Confederation. Kwa hiyo tuna wasiwasi hawa wajenge timu, wanatudanganya, wanatuvutia ili tuende tukacheze, watukande goli nyingi. Of course,
Unaona nyingi mkienda kupeleka timu yenu?
yeah. Naona kuna goli nyingi sana zinaweza kufungwa.
Ndio.
Kwa hiyo
KMC katika mchezo huo leo wamefeli wapi?
KMC katika mchezo wa leo walifeli kupishana. Yaani ukicheza na timu kubwa kama ya Simba hutakiwi kupishana nayo, kwamba ikashambulie na wewe ushambulie. Mkipishana ina maana wale wachezaji wa Simba unawapa mianya, unawapa nafasi za kupita, waenda akakudhuru kwenye timu yako.
Ndio. Walishindana na Simba.
Walishindana, walitaka kupishana kwamba wao wakashambulie na sisi tushambulie. Matokeo yake ndio haya. Timu kubwa kama hizi tukao ucheze kwa tahadhari, ukae sana nyuma, uziwie ili mradi kuziba ile mianya ambayo ya kushambulia adui yako.
Simba anaondoka anaelekea katika michezo yake wa kimataifa, lakini ukiangalia katika upande wa golikipa katika michezo hii miwili amekuwa akiruhusu mabao. Kama shabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo wa kimataifa, unamwonaje Musa Pinpin Camara ambaye hivi sasa anaonekana kufanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini katika michezo ya hivi karibuni amekuwa akiruhusu magoli?
Kuruhusu magoli haikatazwi, na nadhani magoli yameruhusu hivi ni kwa sababu ya mwalimu anafanya sana mabadiliko. Yaani kila mechi anapanga wachezaji wengine ili kuangalia kwamba wasiwachoshe wale wachezaji wao muhimu. Kwa hiyo namna ambavyo anafanya ile nini wanaita yale mabadiliko, rotation, kwa hiyo hiyo inampa wakati mgumu Kamara kuwazoea wale mabeki zake. Kwa hiyo mara nyingi sana kama mabeki wanacheza tofauti tofauti wanashindwa kuwapanga vizuri. Lakini kwa namna ambavyo timu za kimataifa wanafahamiana vizuri, hawawezi kuruhusu nafasi kama hizi zitokee. Ni chache sana na wanacheza kwa umakini wa hali ya juu.
Mnyama Simba anaondoka sasa kuelekea Morocco kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya RS Berkane. Tunafahamu timu za Kiarabu zikiwa nyumbani kwao kuna zile falsafa zao za kupoteza muda, lakini pia kuna kashkashi ya aina yake. Mnyama si mgeni katika michezo hii. Kama shabiki wa Yanga, namna ambavyo unavyoitazama Simba katika ubora wake, unaona akienda kupata matokeo?
Wana mbinu hiyo ya kupoteza muda na wanajua kucheza uwanja wa nyumbani Waarabu. Lakini kwa namna ambavyo timu wanayocheza nayo kama hawa Simba sio wageni kwenye hii michezo. Washacheza na Waarabu wengi mpaka wanafikia fainali. Kwa hiyo nadhani Simba wanafahamu namna ya kucheza na Waarabu na wanajua zile mbinu. Watachanga vizuri kata zao na imani watachukua ubingwa.
Unamuona Simba akileta kombe nyumbani?
Kwa namna ambavyo wanavyocheza kwenye yale mashindano ya Confederation mpaka anafika fainali, mbinu wanazifahamu, uwezo wanao na nia wanayo. Naona kabisa Simba akaenda kuchukua lile kombe la Confederation.
Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Mwalimu Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ameingia katika dirisha hili, unamzungumzia vipi?
Mwalimu ana mbinu za ajabu. Mwalimu ni mtu mmoja hivi yani wa kuigwa. Mwalimu wa Simba yani sijaona. Sisi tumebadilisha makocha takriban watatu au wanne. Simba amekuja mwalimu wao wa kwanza, alafu ukiangalia wachezaji wa ndani wengi hawajafahamiana vizuri, hawajazoeana ina maana, lakini wamecheza vizuri, wameweza kufika fainali, wamecheza vizuri kwenye ligi kuu, wako nafasi ya pili kwa alama ya 1 na wamecheza vizuri kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo hii ni mbinu ya mwalimu, ameweza namna ya kuwapanga wachezaji wao, amewapanga vizuri kuanzia hata kama hawajazoeana, lakini wameperform vizuri na wameswitch mbinu yake vizuri. Simba inafanya vizuri. Kwa msimu wa kwanza wachezaji wageni, mwalimu mgeni, benchi la ufundi wote lilivunjwa mwaka jana, lakini the way Simba anavyocheza unaweza kusema wamekaa pamoja ndani ya misimu mitatu au minne. Kwa hiyo hizi ni mbinu za mwalimu, ana switch vizuri, yuko vizuri kwenye ufundishaji.
Kuna baadhi ya watu wanasema kuelekea katika mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanamuona Mwalimu Fadlu kama ndio mwalimu bora wa msimu. Kwako hii imekaaje?
Of course bado ndo, yani Fadlu ndo mwalimu bora wa msimu. Ka switch vizuri mbinu zake na kaweza kuipatia Simba kaipatia Simba nafasi nyingi sana kama hizi za kupeleka timu finali, kuisaidia timu yake hivi kwenda kwa nafasi ya pili na gombea ubingwa kama nilivyokuambia CRDB nao wanafanya vizuri. Kwa hiyo naona kabisa mwalimu Fadlu akaenda kuchukua kocha ya mwalimu bora wa msimu.
Mdhamini wa Young Africans GSM kila akiulizwa yeye anasema Yanga bingwa, huku nyewe mnasema mpeleki timu uwanjani.
Yule anasema Yanga bingwa kwa sababu hana jibu lingine la kuongea na washabiki wanapenda kusikia maneno. Sisi mashabiki wa Yanga ni kama vitoto vifaranga vile vya kuku. Tunaweza kudanganya danganya, utanyonya kesho, utanyonya kesho. The way siku zinavyozidi kwenda unakuwa unyonyi alafu unakuwa vile vile. Kwa hiyo tumeweza kudanganya hivyo kama vifaranga vya kuku.
Bingwa wa safari hii unampa nani?
Mpaka sasa hivi tofauti ya alama moja Simba anaweza kawa bingwa.
Unampa Simba.
Simba bingwa.
Shukrani sana Zela Kodi.
Hapo nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.